Ya, vipi Bradley?
Poa poa.
Sasa tumeangalia huu mwaka wa 2024, sawa, ilikuwa kubwa.
Ndio.
Kuna visa zimetendeka, vitu mbili tatu hivi. Sasa wewe gani ilikuwa imekushika macho?
Asante sana leo tena kwa kuniita hapa tuweze kuongea kwa mambo yanayofanyika nchi yetu ya Kenya. Mambo mengi sana yamefanyika hapa Kenya, mengine mazuri na mengine mabaya, lakini kwa ujumla ama kimsingi mabaya yamefanyika mengi sana. Ingawa tukianza tu pale mwanzo wa mwaka huu tuliona vituko vingi sana vya wanasiasa, wabunge na mawaziri. Ulikuwa unaona pale mwaka ukianza ndo ile kashfa ya Adani ilianza pale. Tukaanza kuona wabunge wakina Oscar Sudi wanatembea na saa za milioni 5, viatu vya shilingi 600,000, shati la milioni 2. Hii ilikuwa inaonekana tu wazi kuwa kuna kitu kibaya, maanake mbunge mshahara wake 700,000, sawa sawa, utavaje nguo ya milioni 5 ama saa ya milioni 5?
Ama Uende Harambee utoe milioni 20.
Anaambia utoe milioni 20. Maisha hii pesa unapata mali sio kwa serikali na ama kuna kitu unafanya ambacho si sawa ama kinafanya unapata hii pesa, na hii kitu ni ufisadi. Ukiona mbunge, waziri alikuwa waziri wa usafiri Bwana Murkomen wakati ule alikuwa anaongea na kiburi, eh? Unamwona anaenda uwanja wa ndege kule anapeana tenda ya kutengeza bati tu kwa ndege ya pesa nyingi sana, mpaka mnajiuliza kwani nini mbaya?
700 million.
700 million. Unauliza, ya jamani, hii shughuli yote inaweza kuwa 700 million. Tena alafu inafanywa baada ya wiki nzima tunaona bati la uwanja wa ndege linavuja. Na uwanja wa ndege wa Kenya ni uwanja wa ndege umeheshimiwa Afrika mzima. Yaani it's an international hub na ni asset ya Kenya. Pia atakana usalama wake kivyovyote huo uko sawa. Inafanya tunapoteza biashara kwa nchi tofauti jirani ambazo uwanja zao za ndege mbaya kushinda za Kenya. Tena baadaye tena tunaona kuna kutokea yale mambo ya budget ya Kenya, mpango ya budget ya Kenya ambao kuwa pia walileta kiburi kuweza kutax kila kitu mpaka sodo za wasichana, kuweka kuna tax insurance ya magari, ukinunua gari unakatiwa tax. Yani walikuwa wanafanya mambo na kiburi na uhuni kwa sababu power ilikuwa imeingia kwa kichwa. Tukapinga, tukakataa. Yani wa public participation wa Kenya walikataa mambo yote ya ule mswada, lakini kwa sababu ya kiburi chao na ilikuwa ndio bajeti yao ya kwanza baada ya kuingia kwa power, walikuwa wana push vitu sana. Wakina Kimani Ichung'wah, ungemuona wakati ule ungefikiria ni rais. Wakina huyu kinara wa wengi, mbunge wa Nyaribari, alikuwa pia na kiburi sana, unaweza fikiri yani hawafundishiki, hawaambiliki, hawasemee.
Chief Whip.
Chief Whip yule Amenyamaza sana, maana tulimfunza adabu.
Hata amenyamaza.
Kimani Ichung'wah yuko wapi? Tulimfunza adabu. Huyu mwingine Omolo, mwenyekiti wa budget committee Kuria, somebody Kuria, tulimfunza adabu kwa sababu power iliwaingia kwa kichwa, wakatuona sisi hatufai tena, na sisi ndio tuliwachagua.
Kuna huu Amolo.
So hayo ni matukio yalifanyika, lakini ilipofika tarehe 25 mwezi wa 6 wananchi wakachukua ile power yao. Kitendo cha kuingia bunge, kuchoma bunge, kufukuza wabunge, mpaka wabunge wengine na spika wa bunge kubebwa na ambulance na si wagonjwa. Yani wanabidi wakuwe wagonjwa ghafla kwa sababu hajafanyikia kitendo kama kile. Yani nilifurahi kama kuna kitu tukio lilinifurahisha ni hilo. Spika Wetangula kubebwa na ambulance na yeye si mgonjwa. Wakina Oscar Sudi walikimbia kwa miguu, wamevaa nguo za mawaita pale pale bungeni, wamekimbia, wengine wametoa matai wametupa kule, wanatafutana, mabodyguard wametupa bunduki wameficha, maanake wananchi wamechukua power yao. That was very nice, very wonderful. Inamaanisha kuwa Wakenya wamejitambua na they took back their power. That was an impeachment to the National Assembly and the government in general, kwa sababu ile National Assembly, kile kitendo cha kupitisha ile mswada kwa lazima yaitwa Finance Bill 2023, ilikuwa wameambiwa hivyo na rais. Bunge likapoteza mamlaka yake kwanza kwa rais, kwa sababu kulingana na katiba ya Kenya bunge inatakana oversight na kutengeza sheria na ina oversight executive. Lakini sasa kama rais amelazimisha kitu, amewaita pale Ikulu, watu wakapewa pesa, wakawa na kiburi, wanatembea huku wanatukana mpaka wananchi, mpende msipende, tutapitisha mswada. Ulipita hukupita, we took back our power. So the government stands impeached. Na pia nataka kusema hivi, yule ambaye ameharibu kabisa sasa, Mheshimiwa Raila Odinga, kwa heshima nyingi sana, wewe ndio umefanya Ruto bado ni rais. Ruto amekosa heshima. Jana tulimuona bungeni mimi akiwa kwa graduation. Ujumbe wako ulipewa wale ma graduates wote wakasema ni uongo. Kila mahali akienda anaambiwa ni muongo. Alienda Meru akaambiwa ni muongo. Akija Mombasa siku hizi ananyemelea nyemelea na ni nchi yake. Maana hapa Mombasa ndio kubaya pia hatakikani. So tunasema hivi kuwa mambo ni mengi yamefanyika. Tuliona mpaka kifo cha alikuwa jemedari mkuu Wa jeshi hapa Kenya alikuwa anaitwa nani? Francis Ogolla. Hilo pia ni jambo kubwa sana, manake mkuu wa jeshi Kenya mzima ni cheo kikubwa sana. Yeye ni next to the presidency, kwa sababu kama presidency hakuna, lazima yeye ndo ataleta order, kwa sababu asipoleta order wananchi watahangaika, because wanasiasa wote watataka kuchukua mamlaka, lakini kwa sababu yeye ana uwezo wa nguvu, amepewa kikatiba ya kutumia silaha na kuleta order, sio mtu mdogo yule. Hii inamaanisha nini? Na pia naomba hivi serikali iweke bayana nini ilifanyika mpaka ile ndege ikaanguka. Wache tufanye speculation. Sisi wengine ni wambea, sisi tutasema ilipigwa kwa sababu ndio utamu wa kuongea huo. Tutasema ilipigwa, hiyo ni assassination. Tunasema labda serikali kwa inataka kumuua kupitia kile kitendo kilifanyika wakati ya election 2022 alipoonekana pale Bomas. Kuna watu kwa serikali hawajamsamea. Rais amemsamea, maanake alisema, kwa hivyo naamini alisema amemsamea, alimuita wakaongea, akamwambia bana, naomba msamaha, unisamee, nini niko tayari unipeleke court martial ama unipate. Na rais akasema waliongea vizuri kama man to man. Mwanzo alitumia neno man to man, nilimuita ofisini anielezee nini kilifanyika, akamuelezea kile kilifanyika na akamsamea, akamuinua kuwa amiri nini, chief of general staff. But hiki kifo chake, kwa sababu kuna watu kwa serikali bado hawakumpenda. Sisi wengine tulivyowaambia tunasema tu walimuua, so lazima wakuje bayana watuambie nini kilifanyika, na kama ni ajali watuambie nini mikakati gani wameweka ajali kama ile isifanyike tena, kwa sababu usafiri wa ndege is the safest mode of transport in the world. Ndege kuanguka ni mara moja hata zaidi ya miaka 20, kwa sababu ndege haiwezi toka kama is not airworthy. Ndege inaangaliwa kwa umakini sana. Sasa ukiona ndege imeanguka, lazima kama sio sabotage, ni pilot error imefanyika. So lazima tuambiwe nini imefanyika. Watu wanapenda usafiri wa ndege, is the safest. Mambo mengine pia yamefanyika kama ile ndio nini, watoto kuchomeka kule shuleni Nyeri, Sakara Endarasha kule Nyeri.
Hills Academy ile.
Hilo pia ni jambo baya sana. Watoto ndio engine ya nchi, unajua tunasema watoto ndio engine ama wanainua economy. Wakati wanatayarishwa kufika miaka 18 kuweza kulekwa mkuu nguvu kazi hapa Kenya, alafu unapata mtoto mdogo miaka 10, 15 anaangamia hivyo kwa moto. Lazima pia ifanywe mikakati ama utafiti wa kina, ionekane ni nini chanzo cha ule moto, na pia isifanyike tena kwa shule. Mwisho pia nataka kusema kulingana na mambo ya watoto kupelekwa shule, wazazi pia tumeacha majukumu yetu. Unaona, mtoto kutoka standard 1, kutoka itwaje ECD mpaka standard 8 ama grade 12, whatever it is, atakana akae kwao. Kwa nini wazazi tunakimbikia majukumu yetu? Mtoto miaka 6, 5 unampeleka boarding school, miezi 3 umuoni, umemfanya mwalimu amekuwa mzazi. Mtoto akifanyika kitu ni mwanaume mwalimu. Mimi nataka kusema hivi, mwaka ujao rais aban private nini public boarding schools za primary school. All boarding schools za primary school zikuwe banned, watoto warudi nyumbani wakae na wazazi wao. Hatuwezi wachia walimu watoto wetu kwa sababu ya uzembe wetu. Alafu unakuja unasema mtoto ameharibika. Ameharibika miaka 12 hujaika naye kwa nyumba. Nini basi wewe hujui na growth yake iko vipi, hujui tabia zake ni gani, anakutana na watu nchi nzima, wengine mpaka nchi za Ulaya wanakuja kusoma pale, anapata tabia tofauti. Akikuja kwako hiyo mwezi mmoja wakati wa holiday anajifanya mzuri, lakini amepata tabia zingine kutoka nchi tofauti na area tofauti za hii nchi. Ile mwaka kutoka mwaka 0 mpaka miaka 18 nataka mtoto akae na wazazi wake. Kwa hivyo rais, mimi nakuomba, ingawa sikupendi, naomba tu uban primary school boarding schools, wazazi wakae na watoto wao. Pia kuna jambo lingine nataka kusema, security ama usalama ya judiciary na wote kwa mjumla, kwanza the lowest court, the Kadhi's court, the magistrate court, the high court mpaka the Supreme Court ikielekea kule juu, usalama bado uko chini. Ukienda hapa Mombasa locals wameweka askari wale wa KK Guards wanaangalia usalama wa koti pale. Yaani wale askari wa KK Guard, yeye anajua bomu ni nini, anajua bunduki inafananaje, anajua risasi inafanana naje. Tuliona Makadara Law Courts magistrate alipigwa risasi, tena alipigwa na askari ambaye anasikia alikuwa ni OCS, kwa sababu alikuwa anataka ama kwa sababu mke wake alikuwa karibu kufungwa ama kesi ilikuwa inaanza kumlemea mke wake. So tunataka kusema hivi, hata ukikuwa polisi bora hauko duty, haufai kuingia na silaha mahakamani. Mahakamani pale mambo makubwa yanaangalia, watu wanafungwa, wengine wananyongwa, wengine wanafungwa maisha. Kwa hivyo mtu akiona hali yake ya iko kwa mahakama inaenda vibaya, anaweza fanya chochote, anaweza piga mtu, anaweza kimbia, anaweza ua pale bali.
Hapa Mombasa leo nimesema, ukienda hata High Court Milimani, watu wanapita tu. Hata Makadara pale maji tutaliuliwa juzi, enda sasa hivi utaona watu wanapita tu, watu hawapigwi search. Yani kitu kikifanyika ile wiki ya kwanza ya pili, askari wamekuwa wakali, alafu wanaanza kuzembea polepole, mwisho watu wanaanza kupita. Martha Koome, weka kaa tu hapo. Haya, make sure security, piga kelele Martha Koome, you are the president of the Supreme Court, you are the president of the judiciary. Wewe umenyamaza, magistrates wanakuwa hali ngumu. Hata wengine wanatoa hukumu kama wamejificha. Siku hizi wengi wanaanza kutoa hukumu zao wakikuwa kwa ile virtual. Siku ile anatoa hukumu anaenda kwa virtual court kwa sababu anaogopa kukaa pale kotini. Mahakama zinajaa na watu ambao hawana shughuli pale mahakamani. Make sure kuwa ukiwa pale mahakamani lazima uwe na shughuli muhimu. Usikuja kuja kufanya umbea pale kotini. Wengine wamekuja kufanya ufisadi pale kotini. Kuna mabrokers makoti zetu zote, alafu haki haipatikani. Lakini la muhimu ni usalama wa mahakimu kwa ujumla. Manake wale wana power of life and death ambao wamepewa na katiba na sheria za Kenya. Kwa hivyo usalama wao ni muhimu mpaka kwa manyumba zao, sio pale mahakamani tu. Magari yao na lazima pia wapewe mabodyguard kutokea chini, hata maprosecutor pia wapewe usalama, ndio haki inaweza patikana. Maanake mimi siwezi kupatia haki kama usalama wangu wenyewe ni mbaya, itabidi ni bend. Nikianza kuona usalama pia mimi niko na watoto na mke, nikianza kuona usalama wangu ni mbaya, tutaona nitaanza kuwa compromise because nobody will take care of my children. It's me to take care of my children. Wakati nitakufa mtakuja pale mpatiana tu ushuhuda mkali mkali, alafu kesho watoto wangu wanaanza kuteseka hapa.
Ni condolences sijui nini oh.
Wanaanza kusema alikufa kishujaa. Ah, tukuli ushujaa ndugu yangu. Ushujaa ni kwa vitabu. Makaburini pale pamejaa mashujaa na waoga ndio kwa hapa duniani wana take care family zao. Asante.